Leo tunakwenda kuangalia sababu tano ambazo ukizitumia zitakusaidia kuwafanya wateja waendelee kubaki kuwa wateja wako, au kwa Kiingereza wanasema customer retain. Sasa ni njia gani ambazo utazitumia ili kuwafanya wateja waendelee kubaki kuwa wateja wako? Kumbuka kitendo hiki ni kile kitendo cha kuwafanya wateja waendelee kununua bidhaa zako au huduma yako. Ni kile kitendo ambacho cha kuwahifadhi wateja waendelee kubaki kununua bidhaa zako na wasiende kwa wapinzani wako au kwa watu wengine wanaouza bidhaa kama zako. Sasa sababu ya kwanza itakayowafanya wateja waendelee kubaki kuwa wateja wako ni kuhakikisha unatengeneza uaminifu baina yako wewe na wateja. Unatakiwa kufahamu vitu viwili katika kutengeneza uaminifu, kwamba sio kila mteja anayekuja kununua dukani kwako anakuamini. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kufahamu kwamba uaminifu siku zote kuutengeneza unatumia muda. Huwezi kutengeneza uaminifu kwa mteja wako kwa siku moja. Sasa hili ni somo jingine ambalo litafuata kwamba ni njia gani utaweza kuzitumia ili uweze kujenga uaminifu, kwa sababu wateja wanapenda kununua kwa watu wanaowaamini. Njia ya pili utakayoitumia ili wateja waendelee kubaki kuwa wateja wako ni kutoa huduma iliyo bora. Kutoa huduma iliyo bora. Unaweza ukajitahidi sana usiweze kutoa kile kiwango ambacho wateja wako wanakihitaji, lakini ni muhimu kuboresha na kutoa huduma bora ambayo itakuwa inakutofautisha wewe na wapinzani wako katika biashara. Ni vizuri kwa sababu ukijitahidi kutengeneza huduma bora itakusaidia wateja kuacha kwenda kununua kwa washindani wako na kuja kununua kwako. Hata wewe nadhani unafahamu kuna mahali huwezi kwenda kununua kwa sababu unasema kule hawatoi huduma nzuri, hawatoi customer care nzuri, kwa hiyo siwezi kwenda kule, nitaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huduma bora ni sababu mojawapo ya kumfanya mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako. Kadiri unavyomhudumia vizuri ndivyo anakuwa balozi wa biashara yako. Kwa hiyo hii pia ni sababu ya kumfanya mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako. Lakini njia ya tatu utakayoitumia ili mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako ni kuhakikisha unayafanyia kazi maoni watakayoyatoa wateja wako kulingana na kile unachowauzia. Ni vigumu sana kuboresha biashara yako kama hujui wateja wako wanajisikiaje baada ya wewe kuwahudumia. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, jambo la msingi sana kutoa, kushughulikia, kufanyia kazi maoni ya wateja. Pale mteja atakapokuambia hapa rekebisha hiki, hapa badilisha hiki, jitahidi umsikilize, japo sio maoni yote ya wateja yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo angalia kile mteja anachotaka ukiboresha ambacho kitakuwa na manufaa kwake na manufaa kwako, ili uweze kumfanya mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako, aendelee kubaki kuwa ananunua kile unachokiuza. Lakini njia ya tatu njia nyingine itakayofanya mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako ni kuomba radhi pale unapokosea. Jitahidi sana katika biashara usifanye makosa, kwa sababu unapofanya makosa inakuwa ni kama mwanya wa kuwapoteza wateja wako wa muhimu na washindani wako kuichukulia kama advantage ya kuwachukua wale wateja wako. Kwa hiyo utakapoona umefanya makosa, utakapoona umemkosea mteja, jitahidi umuombe radhi, jitahidi umuombe radhi. Ndio maana tunaona hata kwenye hii mitandao, kwenye mitandao ya simu tunayotumia, ikitokea kuna hitilafu, ikitokea wamefanya makosa, huwa wanaomba radhi, na ikiwezekana huwa wanaweza wakakupa hata muda wa maongezi kama kupoza wewe kama mteja wao, ili usiweze kukimbilia kwenda kwa washindani wako. Kwa hiyo wewe kwenye biashara yako pia jitahidi uwe hivyo hivyo. Ikitokea umekosea, omba radhi kwa wateja wako, kwa sababu ni njia ya msingi na ya muhimu ya kumfanya mteja aendelee kubaki kuwa Mteja wako. Lakini njia ya tano na ya mwisho itakayomfanya mteja aendelee kubaki kuwa mteja wako ni kutoa ofa na surprise. Lazima wa surprise wateja wako, lazima uwape ofa wateja wako, kwa sababu ukifanya hivi haitaondoka kichwani mwa mteja wako, itakuwa ni kama kumbukumbu kwamba nilienda duka fulani wakanifanyia kitu fulani, kwa hiyo nitajitahidi nitakuwa naendelea kwenda kununua pale. Unaweza sio lazima tu kuwa unatoa ofa ndogo, I mean kuwa unafanya vitu vikubwa. Unaweza ukasubiri kama mteja wako siku hiyo ana birthday, unaweza ukamwandalia hata kizawadi kidogo, amekuja kununua ukampa hata zawadi, amekuja kununua siku ya birthday yake ukampa ofa, ukamwishi, ukafanyaje. Yani unajitahidi unamsurprise mteja wako, unampa ofa, unamspoil wanasema hivyo, kwa sababu mteja siku zote ni mfalme. Kwa hiyo jitahidi tafuta vile vitu ambavyo ukivifanya kwa mteja wako vitakuwa vizuri na vitamfanya aendelee kuwa mteja wako. Kumbuka ni vigumu sana kumfanya mteja kuendelea kuwa mteja wako, kwa sababu sio wewe peke yako unamuona, sio wewe peke yako unahitaji fedha yake, hata washindani wako pia wanahitaji hiyo fedha. Kwa hiyo ukiyazingatia haya niliyoyaelekeza hapa, ukiyafanyia kazi, yatakuwa mambo ya msingi ambayo yatasaidia wateja kubaki kuwa wateja wako. Kwa hiyo somo litakalofuata tutaangalia ni mbinu gani unaweza kuzitumia ili wateja wako waweze kuziamini, waweze kukuamini wewe. Yes, njia gani utazitumia ili uweze kujenga uaminifu kwa wateja wako. Kwa hiyo leo nimeamua nikushirikishe hizo njia tano ambazo zitawasaidia wateja wabaki au waendelee kuwa wateja wako. Asante na karibu tena, endelea kujifunza kwa sababu siku zote maisha